Na ndio kapteni akaenda kwambia bwana, mimi nimezunguliwa kule kaka mkubwa sasa.
Kapteni akipigwa ndo anamkimbilia kaka mkubwa. Na kaka mkubwa naye waga alichukua ile jukumu hivi, kama hana ana shule anafanya, na basi mimi nitakuja kesho.
Kuja kumpiga na kuchokoza.
Na kweli Kalape alikuwa anakwenda baada ya hapo.
Na wakati ule watu walikuwa wapigani ovyo kama sasa hivi Kariakoo, walikuwa wanapigana kwa appointment.
Lazima umweke mipango.
Kwamba nisubirie kesho saa fulani nitakuja tupigane. Sio ngumi holela holela, hapana, ngumi holela holela.
Hawezi kuwa mnapigana tu kama.
Hatuwezi kuwa tunapigana tu kama nyani, hapana, lazima tujipange kesho muda fulani.
Lazima tujipange. Kwamba kesho utakoma.
Na nafikiri hii ni jambo la kibusara na la kiungwana.
Hasa mtu ndio una hasira naye sasa hivi.
Mnapanga. Si jambo la kiungwana hili.
Kumbuka hasira hasara.
Mnapanga.
Unapanga kwamba bwana leo imekuwa hivi, basi kesho tukutane muda fulani, tupigane.
Bwana, hapa nikwambie. Yaani hicho unachokizungumzia sasa, utamaduni kama huo unaopen nilikuta pwani, lakini wenyewe tofauti kidogo. Nilipokwenda Zanzibar kule kwenye tamasha la majahazi, nikapata nafasi ya kwenda kule ambako amezaliwa Mheshimiwa Rais, kule kabisa kule nitakumbuka Kizimkazi Dimbani.
Kizimkazi.
Nilipofika kule nikasema, nikaambiwa hivi, huku Musa kuna watu wakianza kubishana wanabishana kweli kweli, na kama ikitokea mimi naondoka hapa kijiweni hivi sasa na kuna ubishi unaendelea, basi nakukabidhi wewe ubishi wangu, na kwambia nishikie ubishi wangu, endelea nao mpaka nitakaporudi, na nikirudi utanikabidhi ubishi wangu mimi mwenyewe.
Unaendelea nao. Ndio taratibu za kiungwana hizo, ndio ungwana. Naendelea nao.
Jamani, ungwana ni kila sehemu katika jahazi, nao pia waungwana wamekutana.
Bwana tuko.